Yes, habari mtazamaji wa Nteze Media. Leo tena tarehe 20 ya mwezi wa pili mwaka 2025, siku nzuri kabisa ya Jumatano nzuri na bora kabisa kupitia Nteze Media. Sasa leo nimeleta zile habari za moto kabisa kupitia Nteze Media. Ni kuhusiana na draw ya robo finali kombe la shirikisho barani Afrika ambayo imefanyika pale Doha nchini Qatar. Ikumbuke Simba Sports mwakilishi pekee wa nchi yetu ya Tanzania kimataifa katika kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa siku hii ya leo Doha Qatar imechezwa draw pale na Simba Sports la kumtambua ambaye atacheza naye katika robo finali. Yes, hiyo robo finali na draw imesimamiwa na maleje wa soka barani Afrika Bango na Majadil kutoka pale nchini Algeria na Ben Mara nchini Kongo. Wamefanya makubwa kabisa bara la Afrika. Kuna nchi Kongo na kuna Algeria hao wamehusika zaidi kwenye kuchezesha ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kombe la shirikisho barani Afrika timu nane ambazo zilifuzu kuelekea robo finali: Simba Sports Club, ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast, Stellenbosch ya Afrika Kusini, yes, team RS Berkane ya pale nchini Morocco, CS Constantine Algeria, Usma nchini Algeria pamoja na nyama ama Simba kutoka hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo draw imeenda vizuri kabisa na Simba amemtambua na cheza naye. Simba atakipiga piga Al Masry mchezo wa kwanza pia hapa nchini Afrika, nchini Misri. Kwa mpinzani wa Simba ni Al Masry kutokea pale nchini Misri. Mnyama Simba amepangiwa hiyo timu ya Al Masry. Timu ya Stellenbosch inacheza na Zamalek, ASEC Mimosas inapiga na RS Berkane na CS Constantine inapiga na USM Alger ya kutoka pale nchini Algeria. Tutazame mchezo wa Simba dhidi ya Al Masry kutoka pale nchini Misri, mchezo ambao utakuwa ni vuta ni kuvute, ambapo mnyama Simba ataanzia ugenini. Lakini katika hiyo robo ya katika draw ya robo final kombe la shirikisho barani Afrika ametoa mpaka itakavyochezwa nusu finali. Simba atakutana na nusu finali, mchezo ambao atacheza Simba ya Al Masry nchini Misri. Ataanzia ugenini, atakuja nyumbani hapa Tanzania kwa Mkapa Lupaso kuipiga na Al Masry nchini Misri. Mchezo mshindi wa ASEC Mimosas na RS Berkane atacheza na Simba Sports Club katika hatua ya nusu finali, na mshindi wa mchezo wa Stellenbosch na Zamalek atakutana na mshindi wa CS Constantine na USM Alger katika hatua ya nusu finali. Tusubiri tuone siku hiyo bora kabisa ambayo mnyama Simba atafunga safari kuelekea hapa nchini Misri kukipiga na Al Masry ya nchini Misri. Tusubiri tuone kitu gani ambacho kitafanyika zaidi kwenye huo mchezo bora wa robo finali wa shirikisho barani. Kila la heri kwa kocha Paul Davis, kila la ubaya ubwela nje ya box. Nteze Media imetazama robo finali ambayo imesimamiwa na Ben Malango kutoka hapa nchini Kongo na Rabah Madil kutoka hapa nchini Algeria, na Nteze Junior letea moja kwa moja kupitia Nteze Media. Nteze Media ni yako, Nteze Media ni ya kwako.